Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, shukran sana kwa kujiunga nasi na kama kawaida kutenga muda wako na mida ya kwako kutazama kipindi cha Tamrini. Zimekatika dakika za kuhesabu baada ya saa 6 saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Gladys Mungai na moja kwa moja tutakuwa tunazamia kitengo cha Tamrini hii leo, ambaye tutakuwa tunazungumza na Daktari Benjamin Musau ambaye ni wakili wa masuala ya ushuru na uboreshaji wa na biashara. Karibu sana daktari katika studio zetu za KBC. Mtazamaji, tunakujia mbashara pia katika mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 at Gladys Mungai, ndizo kurasa zetu katika ukurasa wa Twitter, na unaweza pia ukasema nasi kupitia ukurasa wa Facebook, tueleze mawili matatu kuhusiana na kipindi hiki kama unakifuatilia, na iwapo pengine kuna yale ambayo ungependa daktari yaangazie. Daktari, moja kwa moja, pengine tunapoanza, kabla hatujaangazia mada yetu kuu hii leo ambapo tutakuwa tunaangazia jinsi ambavyo kaunti zitakuwa zinapaswa kuwa pengine zinajiboresha zaidi pasi pengine na kutegemea mgao wa serikali ya kitaifa. Hapo jana imekuwa siku ya Jamhuri ambayo kulingana na rais na matakwa ya kwake na viongozi wenzake wamesema kwamba Jamhuri kidogo kidogo ilikuwa inajikita katika masuala ya viwanda na teknolojia na ukuzaji wa talanta na pia vipaji mbalimbali. Na pengine tunapo inasherehekewa pia ni sikukuu ambayo kwa kidogo pia ilikuwa inaandamana na siku pengine 100 za serikali ya Kenya Kwanza. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo, yale ambayo yamefikiwa kufikia sasa.
Asante sana Madam Gladys. Kwanza nashukuru idara ya KBC kwa kutuita ili tujadili swala ya kaunti pamoja na ya kitaifa ambayo inaendelea nchini mwetu. Na kwanza sisi zote tunajivunia na tunashukuru ya kwamba jana tulisherehekea miaka 59 tangu tujipatie uhuru. Ilikuwa ya miaka 58 na ni wakati ule serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imefikisha karibu 100. Na kutokana na hotuba ya rais tunajivunia ya kwamba kuna kitu moja ambacho kinaweza kuwa na manufaa zaidi kwa Wakenya wa kawaida, hasa ile Hustler Fund ambayo imeletwa na serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo Hustler Fund manufaa mengi, na sasa manufaa ya kwanza ni vile wananchi wa kawaida wanaweza kupata desturi ya ku save ama kuweka pesa badala ya kutumia zile pesa zote ambazo wanapata na kujinufaisha kibiashara. Kwa hivyo tunajivunia ya kwamba kwa mara ya kwanza tumepata kupitia kwa digital forums e-fund ambayo mtu akiwa kwa simu yake anaweza na ni Mkenya wa kawaida anaweza kupata loan ambayo inaweza kumsaidia kwa biashara. Alafu tunaona ya kwamba kulingana na hotuba ya rais kuna Wakenya wengi ambao wamefaidika kupitia hizo pesa na wameanza kurudisha, na wengine wamesave, wameweka pesa ambazo zinaweza kuwasaidia baadaye.
Pengine tukiachana na masuala pengine ya hizo pesa za watu ambao kwa kidogo hawajimudu sana katika maisha kama wanavyofahamika katika jamii, Hustler Fund. Pia kulikuwepo na mpango wa kuhakikisha kwamba pengine gharama ya maisha imerejea chini kidogo, na nazungumzia kuhusiana na gharama ya pengine ya bei ya chakula. Kwa kiasi kikubwa pengine tunaona inashuka kidogo, lakini pengine huenda ikawa haijashuka kabisa kulingana pengine na matarajio ya Wakenya wengi, ikiwa kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kimepatiwa kigezo cha kwanza katika utekelezaji ama pale tu ambapo serikali ilipochukua hatamu za uongozi.
Ni kweli kulingana na ukweli wa mambo, reality, Reality huwa iko tofauti na vile watu wanakusudia. Serikali iko na makusudio mazuri ya kuteremsha bei ya vitu zile za muhimu kama chakula na mafuta, petroli na vitu zingine ambazo zinachangia kwa gharama ya maisha, na tumeona imeshuka kidogo, na kulingana na hotuba ya rais tuko na matumaini makubwa ya kwamba bei ya chakula itaendelea kushuka, na sasa wakati serikali itaagiza chakula kingine kutoka nje kama vile rais ameahidi kufikia mwaka mpya. Na pia kwa vile kuna sehemu mingi za nchi yetu ambazo zimepata mvua, na tuko na matumaini pia kutoka Rift Valley kwamba kuna chakula kingi ambacho kiko karibu kuwa tayari, na pia pande za Kitui, Machakos na Makueni tumepata mvua mzuri kwa bahati ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hichi chakula kikikomaa mwaka ujao na serikali ikiagiza mahindi zaidi, tunaweza kuanza tuko na matumaini ya kwamba bei ya chakula na pia bei ya vitu vingine ambazo ni muhimu itaanza kushuka.
Naam, asante sana kwa kauli hizo daktari. Tutakuwa tunaendelea na haya mahojiano, na hapa studioni tumekuwa tukiulizana ulizana na daktari kuhusiana na swala hilo. Ni vipi haswa unaona kwamba pengine wanariadha ambao ni wa hadhi ya juu wanapatikana katika visa hivi, na tunajiuliza daktari, pengine kutokana na kwamba sasa serikali inasema kwamba itakuwa inachukulia swala hili kama swala la dharura na lazima lipatikane, suluhu ipatikane, huenda ikawa pengine kwa mtazamo wako kuwa kuna mwingiliano baina ya wakufunzi wa hawa wanariadha na pengine na watu ambao wanatoka katika pengine mataifa mengine, ili pengine kuhakikisha kwamba mimi kama Gladys sishindi katika mataifa haya. Unapata kwamba anapatiwa dawa, lakini jinsi ambavyo pengine hizo dawa zinavyofika katika mwili wangu sielewi kulikuwa nini.
Dawa ili swala la dawa za kuongeza misuli nguvu kwa wanariadha ni swali tata, limesumbua jamii kwa muda mrefu, na tunafikiria wale ambao wananufaika ni wale kwanza, wale wanatengeneza hizo dawa, pili wale ambao wale maconsultants ambao wanafundisha hawa wanariadha, kwa vile mkufunzi wako akifaulu kuna zile pesa ambazo wanapatiwa, alafu mnagawana. Kwa hivyo hawa wengine wao ambao hawataki kufuata sheria wanahimiza wanariadha watumie hizo dawa ambazo sio halali. Kwa hivyo serikali inatakiwa kuangalia kwanza ni akina nani ambao ni wanafundisha hawa na kwa nini wanafuatilia hizi dawa, ndio wakati wana discourage wanariadha pia kukuwe na penalties ama wa discourage pia na wale ambao wananufaika, kama vile wale wanatengeneza hizo dawa, wale wana supply na pia wale ambao wanafundisha hawa wanariadha.
Nafikiri ni maoni mazuri hayo, na tunatumai kwamba pale ambapo watakapokuwa wanafanya uchunguzi wao ni kwamba watu ambao hawana hatia italazimika kwamba pengine wakakosa kupata hizo adhabu kutokana na kwamba kama unavyodokeza ni kwamba huenda kwamba kuna mwingiliano wa hapa na pale kuhusiana na hali hiyo. Lakini tuachane na hayo, nafikiri kwamba huenda ukatakikana kutoa maoni hayo mbele ya hilo jopo ili kuhakikisha kwamba ni mazuri, kuhakikisha kwamba taifa linapata suluhu. Lakini turejelee katika mada yetu kuu ya leo ambapo tunazungumzia kuhusiana na mapato katika kaunti, na swali langu daktari kwako litakuwa ndio, katika mgao wa kitaifa wa bajeti inayotoka kila mwaka kunao mgao unaotumwa katika kaunti. Sasa kwa nini serikali za kaunti zilazimiki? Kuna faida gani? Ni lazima, kuna umuhimu gani katika kaunti mbalimbali kuhakikisha kwamba zinajizolea riziki kwa aina mbalimbali na kupata mapato yao katika kaunti na wala sio tu kutegemea pesa zinazotoka katika serikali ya kitaifa?
Asante. Kile kitu cha kwanza ni Kuna zile mikakati ambazo zimewekwa na sheria kwa serikali za counties kufuata, ndio ndipo zile pesa ambazo zinatumwa kwa kaunti kutoka kwa hazina kuu ya taifa sizipotee. Hilo ndilo jambo la kwanza. Serikali za kaunti ni muhimu zifuate sheria, ziangalie ya kwamba pesa zinatumika vizuri kwa mahitaji ya wananchi kama vile afya, kilimo na zile kazi zingine ambazo zinaweza kusaidia. Na pia inatakiwa kila kaunti itafute mikakati ya kupunguza gharama ya kila wakati, ile tunaita recurrent expenses, ndio waweze kuweka akiba ya pesa ambazo zinaweza kutengwa kutumika kwa mikakati ya maendeleo, the development vote. Kwa vile kuna counties mingi ambazo 70, 80 juu ya 100 ya pesa zile wanapata zinaingia zote kwa mishahara na gharama zingine za kila wakati. Kwa hivyo ni mzuri kureverse hiyo trend, kuangalia ya kwamba kila serikali ya kaunti inaweka mikakati na ambayo inahusisha wananchi na wabunge wa hiyo kaunti, ndio waone vile wanaweza kupunguza utumizi wa pesa za kila wakati, ndio ibakie sehemu ambayo ni kubwa kuliko 50% ambayo inaenda kwa mikakati ya maendeleo. Na pia serikali za kaunti zinatakiwa kutafuta mipango kabambe ambayo inaweza ku generate revenue locally kutoka kwa kaunti zenyewe, sio kupitia kwa kuwalipisha wafanyikazi ama watu wa biashara tax ama license fees ambazo ziko juu, lakini kuangalia ni mbinu gani wanaweza wao wenyewe kutumia kulingana na competitive local advantage ile wako nayo kwa hiyo kaunti, kuja na mbinu mbalimbali ambazo wanaweza kutumia. Kwa mfano, serikali za kaunti kutoka jimbo moja zinaweza kushikana mikono na kushauriana wao pamoja, waone ni vitu gani ambazo wanaweza kuanzisha kama biashara ama uwekezaji ama factories ama industries kwa hiyo area ni gani ambazo zinaweza kuwafaidi, alafu wakuwe kwanza na mapato mengi ya pesa na pili nafasi mingi za kazi, kwa vile tuko na shida nchi hii kwa nafasi za kazi, na hiyo sio jambo ambalo linatakiwa kuachiliwa serikali ya taifa peke yake. Sisi zote kama Wakenya na county governments tunatakiwa kufikiria na kutafuta mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia.
Naam, umezungumzia kuhusiana na haja ya kaunti mbalimbali kuungana na kuhakikisha kwamba pengine wanaanzisha viwanda ama biashara ambazo huenda zikawa za manufaa katika kaunti hizo. Lakini kabla hatujaangazia hilo, daktari, tuangazie swala ambalo unasema katika hela ambazo zinatumwa katika kaunti, nyingi ya fedha hizo zinakwenda katika ulipaji wa mishahara na wala sio maendeleo. Tatizo hilo linaweza likarekebishwa vipi ikizingatiwa kwamba katika mwaka baada ya mwingine swala tata ambalo linakumba kaunti mbalimbali ni pengine tutaita vipi, pesa ambayo miradi imeshafanywa halafu pesa hazijalipwa, wanasema kwa kimombo wanaita pending bills.
Ndio, kuna mbinu mbalimbali ambazo kaunti inaweza kutumia kupunguza mzigo wa recurrent expenses ama zile pesa ambazo zinatumika kwa vitu za kawaida kila wakati, kama vile kushirikiana na wafadhili kuja na mbinu ambazo zinapendeza, sio kupunguza wafanyikazi peke yake, lakini ni kurationalize, waone hii kazi inahitaji wafanyikazi fulani, na ile kazi wanafanya ambayo inaweza kuleta production, economic production ambayo inaweza kuleta resources zingine kwa hiyo county.
Kwa mfano, ikiwa ni department ya ukulima, ni kazi gani wanapatia hawa wafanyikazi ambayo inaweza kuleta faida? Kwa mfano, ikiwa idadi ya ukulima kwa kaunti iko na wafanyikazi tuseme 1,000, kila mfanyikazi amepatiwa kazi gani ambayo itaweza kumsaidia mkulima kukuza chakula ambacho kitaweza kuongeza mapato ya taifa na pia mapato ya hiyo kaunti. Kwa hivyo kuna mbinu mingi na hiyo kuangalia ni kazi gani watu wanafanya na inaleta manufaa gani na inaweza kusaidia vipi kiuchumi wa kaunti na wa taifa. Hizo peke yake watu wakiketi chini kushauriana na kuja na hizo mbinu na wale wafanyikazi ambao wameajiriwa wakubali ya kwamba ni muhimu wao wenyewe kufanya kazi kwa bidii kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 11 na saa ingine 24/7, ama wanafanya na shifts kulingana na vile wako na kulingana na hotuba ya rais jana na vile tunaweza kuingiza hapa. Rais amesema ya kwamba tuko kwa digital economy. Kwa hivyo hata kwa county level wanaweza kuangalia ni services gani ambazo zinaweza kutumia digital forums. Alafu hao wafanyikazi wanafanya 24/7, wanawekwa shift na kila mtu anapatiwa target na mpaka atimize hiyo target yake. Alafu hiyo italeta ukuzaji wa kiuchumi na utaona ya kwamba ile pesa hao wanalipwa inaanza kupunguza ule mzigo wa recurrent expenses na development expenditure itapanda juu.
Atakwambia mtu hii leo kama kuna biashara ambazo zinaogopwa sana, watakwambia ni kufanya biashara na serikali za kaunti kutokana na kwamba wanachukua muda mwingi kabla ya kulipa zile huduma ambazo zimetolewa kupitia tenda mbalimbali ya zile zabuni ambazo zimetolewa na kaunti mbalimbali. Wafanyabiashara wanahofia sana kufanya biashara na pengine serikali za kaunti kutokana na kwamba inachukua muda kabla pengine mtu hajalipwa, na utapata kwamba mtu ana kipaji na anaweza kutoa pengine huduma za hali ya juu, lakini kutokana na kwamba ana hofu kwamba huenda ikafika miaka 5, miaka 10 na kwenda mbele kabla hajalipwa, hiyo kwa kiasi kikubwa huenda ikachangia katika pengine mtu kujitolea na kuleta maendeleo katika kaunti mbalimbali. Pengine kwa mtazamo wako, hiyo changamoto ya kuhakikisha kwamba ya kuona kwamba hilo pengo la kwamba inachukua muda zaidi kabla watu ambao wanatoa huduma zao katika kaunti hawajalipwa inaweza ikaangaziwa vipi na serikali mbalimbali?
Kulingana na maoni yangu, ikiwa sisi wananchi wa Kenya tunataka tusonge mbele, tutoke kwa umaskini, tutoke kwa hizi mashida ambazo zimetukumba, zimetubana, inatakiwa pending bills zisuluhishwe, kwa vile ni kweli wafanyi biashara wengi wanaogopa kufanya kazi za county, kusupply goods ama services, kufanya kazi kwa vile wakipatiana goods ama wakiuzia counties goods ama services hawalipwi, na ikiwa watalipwa itakaa miaka mingi. Hata wa leo ninajua, kama mimi kama wakili, ninajua watu wengi ambao walipatia serikali zile za zamani za local governments kabla ya katiba mpya kwa kuanza 2010, mwaka wa 2010, kuna watu wengi ambao walipatia town councils, municipal councils and other urban councils goods, na wengine wakafanya kazi na mpaka waleo hawajalipwa. Hilo ni jambo tata sana. Nchi zile nchi ambazo ziko na mashida kama hayo haziwezi kuendelea, kwa vile utakuta ya kwamba wakati wafadhili wanafanya na investors pia, wawekezaji wale wanafanya research, Internationally kwa competition wanaangalia nchi kutoka kwa county na national level. Ikiwa hulipi madeni unakuwa blacklisted. Kwa hivyo unaona hata zile mbinu ambazo tumerecommend leo za wawekezaji waende kuanzisha viwanda ama ma industries kwa county government haziwezi kukubalika kwa vile wakifanya research wataona ya kwamba hii county hailipi. Ikiwa hailipi, hata sisi tutakuwa hapo ndani na tutapatwa na mashida kwa vile mtu lazima auzie serikali. Kwa hivyo inatakiwa sisi kama Wakenya kutoka serikali kuu mpaka serikali za kaunti tuketi chini na tupange mipango mizuri ambayo itaweza kumaliza hizo pending bills na kuweka mikakati ya kwamba unless umeclear pending bills yako, hata ile usaidizi kutoka kwa hazina ya taifa unaanza kuangalia kama unaweza punguzwa ama kukatwa kiwango fulani, ndio kukuwe na discipline ya kulipa madeni. Sababu ikiwa hakuna discipline ya kulipa madeni, nchi yetu haiwezi kusonga mbele.
Naam.
Yeah.
Asante sana daktari. Na hapo kabla tuangazie suala hilo la pending bills ama madeni ambayo hayajalipwa, ulikuwa umezungumzia kuhusiana na ujumuiya wa kaunti mbalimbali kwamba kaunti zinaweza zikaungana na pengine kuanzisha viwanda ambavyo vitakuwa ni vya kutoa faida kwa wananchi wanaoishi katika kaunti mbalimbali ama kaunti jirani. Lakini hilo swala linapojitokeza unakuta kwamba ubabe upo nchini, utapata kwamba pengine kaunti, tuzungumzie kama kaunti za ukanda wa pwani ama hata katika maeneo ya bonde la Ufa, utapata kwamba hii kaunti itakwambia kwamba sisi tuna rasilimali nyingi kuliko ninyi. Na sasa ubabe huo kwa njia moja ama nyingine, unapata kwamba mtu anakaza kamba na kusema kwamba mimi pengine sitajumuika na nyinyi katika mpango huu iwapo haya na haya hayatatekelezwa. Hasa huo ubabe ambao sio wa kisiasa peke yake bali pia wa kibiashara na masuala kama hayo. Ni vipi ambavyo pengine jumuiya hizi za kaunti zinaweza kufanya kazi pasi na kutuangalia kwamba mimi pengine nitakuwa nanufaika hivi ama mimi nitakuwa natoa rasilimali zaidi kuliko kaunti jirani?
Kulingana na katiba ya Kenya, tuko na vifungo fulani ambazo zinahitaji ushirikiano wa counties zenyewe na pia ushirikiano wa counties pamoja na serikali kuu ya taifa. Kifungu nambari 190 kinahusisha counties, na hii kifungu imewekwa deliberately kwa katiba yetu kwa vile tunajua ya kwamba utengano ni udhaifu, na watu wakifanya kazi pamoja wanaweza kuwa na manufaa zaidi. Kwa hivyo huyo ubambe wa kaunti fulani kufikiria ya kwamba inajiweza peke yake, hiyo sio kitu ambacho kinawezekana, kwa vile tunajua ya kwamba kulingana na digital forum, the computerization of the world, ile ufafanuzi wa dijitali, ule ufafanuzi wa World Wide Web umefanya dunia imekuwa tambarare. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuwa island peke yake kama Robinson Crusoe zamani ambaye alikuwa anaishi peke yake. Sasa hata sio counties, hata nchi yetu yenyewe lazima tushirikiane na mataifa mengine ile inatukaribia hapa kama jirani zetu Afrika. Hata rais ametambua, na ni lazima tushirikiane na mataifa ya nje ndio tuweze kustawi ama kuendelea mbele. Hakuna kaunti ambayo itaweza kujimudu hiyo kaunti ikiwa peke yake. Lazima tushikane mkono, alafu wakati tunashikana mkono hapo katika hiyo block, kama ni pwani ile wamechukua example, hizo kaunti za pwani zinaketi chini, zinaangalia ni mambo mangani ambayo wanaweza kushirikiana, ni mambo gani ambayo kaunti fulani inaweza kutekeleza peke yake. Na hiyo inaweza kusaidia kwa vile specialization pia Ni kitu ambacho tunajua kinaleta manufaa mingi sana ya uchumi. Kwa vile kaunti fulani wakikubaliana hii specialize na hii, tunaona iko na and local competitive advantage ya kufanya jambo fulani ama kuwa na industry fulani, na hii ingine pia itafaidika kutoka kwa hiyo, na pia hii ingine itatengeneza yao fulani, na pia watashirikiana kwa zile mambo ambayo wanaweza kufanya wote pamoja.
No.
Hiyo inaweza kusaidia sana. Hata sio hivyo peke yake, hata kaunti zote wakikutana katika blocks, zile regional blocks zao, pia inatakiwa wakutane kitaifa, ndio waangalie ni mbinu gani wanaweza kutumia. Kwanza tunaanza taifa, wajadiliane, wachukue implementation matrix, alafu watume kwa region, alafu pia waende through public participation. Kila kaunti ihusishe wananchi wa kaunti yake na warudi tena mpaka kwa taifa, alafu serikali kuu isaidie.
Na mtu ambaye pengine anatazama kipindi hiki na akasikia pengine mawazo yako daktari, huenda akajiuliza ni kwa nini kufikia sasa, na tupo na miaka mingi tu, na tangia pengine kaunti zilipo gatuliwa miaka imesonga, ni kwa nini pengine wazo kama hilo halijachukuliwa ama kudhaminiwa na kaunti hata kuanzishwa na kuhakikisha pengine kama biashara pengine ya ukulima wa nazi inachukuliwa pengine, na kama unavyosema kwamba jumuiya ya kaunti ya maeneo mbalimbali, pengine wakati mwingine unapata maeneo ya ukanda makati ya Kenya kuna lile swala la ukulima wa majani. Kwa nini kaunti ambazo ziko katika maeneo mbalimbali ambao wana kitu ambacho kinaweza kawa kitega uchumi wa kuboresha kaunti hizo ama uchumi wa maeneo hao, kwa nini wazo hilo halijachukuliwa? Kwa nini halijatekelezwa mpaka sasa?
Inawezekana kwamba kulingana na vile ninaona kuna overdependence na hii national cake. Sisi wananchi wa Kenya, hata mimi mwenyewe huwa tunafikiria tu hii pesa ambayo inagawa kutoka kwa hazina kuu ya taifa, na hiyo ndio macho yote. Hata EACC, Ethics and Anti-Corruption Commission, Kenya Revenue Authority, kila mtu anakimbilia hapo. DCI, that is the idara ya CID, wote wanaangalia ile pesa ambayo inatoka, na pia na kidogo wanaangalia ingine kidogo ile kaunti inaweza kukusanya kupitia kwa business licenses. Kwa hivyo hiyo inawezekana kwamba kwa vile hii iko kwa katiba imewekwa ya kwamba lazima kiwango fulani ya pesa ya taifa itumwe kwa kaunti, inaweza kuleta uzembe fulani kwa sababu iko miaka zaidi ya 10 tangu tupate katiba mpya. Sasa tuko na tulipitisha katiba mpya 2010 tuka inaugurate, na sasa tuko 2022. Kwa hivyo tunahitajika kuketi chini kufikiria nje ya vile tumekuwa tukitenda mambo, alafu tuangalie ni mbinu gani zingine ambazo tunaweza kutafuta kupitia ushirika wa jumuiya za counties.
Na unaposema kwamba kumekuwa na kutegemea sana kuhusiana na yale ule mpato wa fedha ambazo zinakusanywa katika ngazi ya kimataifa ama kitaifa, na tunapokuwa tukisonga mbele ni kwamba magavana wamekuwa wakilalama kwamba pengine pesa ambazo zinatumwa katika kaunti ni pesa kidogo sana, na kumekuwepo na pendekezo kwamba asilimia ya fedha ambazo zinatumwa katika kaunti ziongezwe kutoka asilimia 15 sio hadi asilimia 35. Pengine wewe kama mtaalamu wa masuala haya ya kifedha, huenda ikawa hali hiyo itaongeza uzembe unavyosema katika kaunti mbalimbali na idara mbalimbali kuangalia tu ule mgao utakapokuwa unatumwa katika idara mbalimbali na sio kutoa mbinu mbalimbali za kujiboresha ama kujitafutia kile kipato katika ngazi za kaunti na katika idara mbalimbali.
Inawezekana kwamba zile pesa ambazo serikali kuu inatuma kwa serikali za kaunti haitoshi ile mahitaji ambayo iko huko chini, kwa vile raia wako na matumaini kubwa sana Kutoka kwa county governments. Kwa hivyo sitaki nieleweke ya kwamba ninasema ya kwamba serikali kuu isiongeze pesa ambazo inatuma. Ni vizuri baraza la governors na serikali kuu kuketi chini kuangalia ile orodha ya vitu ambazo serikali za counties zinatakiwa kutekeleza kwa county na kulinganisha na ile pesa ambayo inatumwa kama inatosha. Kwa vile sijafanya huyo utafiti na kwa vile niko na mafikiria ya kwamba kuna vitu mingi sana ambayo serikali kuu inge delegate kwa serikali za counties, na hiyo huenda ikamaanisha ya kwamba serikali kuu iongeze zile pesa ambazo zinatumwa. Ndio sababu hakuna maana ya serikali kuu kufanya vitu fulani katika kaunti wakati tuko na serikali, kwa vile serikali ya executive ya Kenya, kwa vile tuko na executive, judiciary, ama tuko na mlengo wa mahakama, tuko na mlengo wa executive, tuko na mlengo wa bunge na pia tuko na mlengo wa commissions, constitutional commissions. Kwa hivyo tuko na milengo nne. Ile zamani tulikuwa tunasema three arms of government, sasa tuko na nne. Kwa hivyo ninasema ya kwamba kuna hii serikali ya executive ambayo ni serikali tendaji ambayo inatakiwa kutekeleza kazi kwa manufaa ya wananchi, kuprovide public services, zile services ambao mwananchi anatumaini kutoka kwa serikali kama elimu, afya, ukuzaji wa agriculture na departments zingine. Ni serikali moja tu ya executive ama ya utendaji ambayo inaonekana kwa level mbili. Kuna hii level ya juu ama ya kuu ile ya taifa, na kuna level ya kila kaunti serikali inajitokeza. Kwa hivyo wakati serikali kuu ile ya taifa inafanya kazi kwa level ya kaunti, hiyo inakuwa ni kama duplication. Kwa hivyo ni vizuri kulingana na kuhifadhi uchumi wa Kenya na pia tusipoteze rasilimali ama zile pesa kidogo ambazo ziko available, badala ya kuduplicate, serikali ya nchi kuu inaweza kutuma hizo pesa kwa serikali ya kaunti, bora kukuwe na accountability na transparency at that level, ndio hiyo kazi ifanyike, na pia at the same time kukuwe na hizi cooperation ama ushirikiano wa serikali kuu, serikali za kaunti na zile serikali ambazo zinashika hapo, ndio tutafute mbinu mpya za kuongeza mapato ya county governments, ndio wasiendelee kutumainia tu hii mapato kutoka kwa serikali ama kwa hazina kuu, na pia wasitumainie tu kufinyilia wafanyabiashara na wawekezaji, kwa vile wakiwafinyilia sana watatoroka. Mimi mwenyewe nimefanya kazi hata na serikali kuu na tukatoa licenses mingi sana, kwa vile wakati huo kabla ya katiba mpya hizi serikali za local county, local governments walikuwa wanashika wafanyabiashara Fridays afternoon, ndio ilazimike utoe hongo ndio waachiliwe, sababu hutaki kukaa mpaka Monday ungojee kotini. Kwa hivyo ninajua ya kwamba tangu 2010 licenses mingi sana ambazo tulikuwa tumefutilia mbali zimeanza kurudi polepole pole, kwa vile katiba mpya haijaweka conditions ama plan nzuri ya kuchunja licenses mpya kujitokeza. Kwa hivyo pia hiyo ni sehemu ingine ambayo serikali kuu inatakiwa kuangalia, kutengeneza national standards ya business licensing, ndio serikali kuu ama serikali ya kaunti isiweke licenses ambazo zitafukuza wafanyabiashara ama wawekezaji. Kwa Kwa vile hizo licenses zikiendelea kuongezwa, watu watatoroka na mapato ya nchi yetu yataendelea kudidimia.
Hilo lilikuwa mojawapo ya pendekezo katika serikali ya kaunti ya Nairobi, na sio katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Jinsi unavyodokeza ni kwamba ni changamoto katika maeneo ya kaunti mbalimbali. Unapata kwamba wafanyabiashara wanahofia ama unapata kwamba pia wanafunga kazi zao kutokana na kwamba leseni zinazotakiwa, ila pale ambapo mtu atakapokuwa anafungua biashara ni leseni karibia 10. Hasa iweje kwamba ndio utoaji wa leseni ndio mojawapo ya njia ya kaunti mbalimbali kujipatia kipato katika hiyo ngazi ya kaunti, lakini kwa nini hizi leseni zisijumuishwe kuwa moja ili kufanya kwamba kuwa rahisi kwa wawekezaji na pia kaunti pia ikajipatia kipato chake?
Ni kweli inatakiwa kulingana na vile makimbizano ya uchumi ya ulimwengu inaendelea, economic competition for investment, inatakiwa kila nchi, kila kaunti ikuwe tu na leseni moja, one stop shop, ambao mwekezaji akija, hata ikiwa ni wapo, akienda ofisi anapatiwa leseni moja ambayo bei yake ama gharama yake isikuwe juu, ikuwe chini zaidi, ambayo mtu hawezi ongopa kulipa. Kwa vile hata leo ninajua watu wengi sana ambao hawajalipa. Sasa tuko Disemba, wangelipa January, lakini kwa vile iko juu 5,000, 3,000, 2,500, unakuta ya kwamba mtu hawezi ku afford. Kwa hivyo vile wanafanya, wakiona county government vehicle iko karibu, wanafunga duka na wanakimbia, wanatoroka. Kwa hivyo inatakiwa serikali kuu na serikali za county washirikiane kutokeza standards and business licensing na policies ambazo county government haiwezi enda nje yazo. Ndio sababu tusipofanya hivyo tutaendelea kuwa marked na international community, na ukiangalia kwamba kama Rwanda wanavuta wawekezaji kuliko sisi, Uganda karibu watupite. Tunatakiwa kujiangalia sana ndio tukue nchi ya kwanza ya matumaini wa investor kutoka ndani na nje ya Kenya.
Unapozungumzia hiyo changamoto ya pengine wawekezaji kuelekea katika mataifa jirani, Kenya ni nchi inayoangaliwa sana katika jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba ni nchi inayoongoza, lakini kuna hiyo changamoto kwamba wakati mwingine kutokana na pengine na zile leseni zinazotozwa katika pale ambapo mwekezaji anapotaka kuja pengine kujenga kiwanda anapatiwa bei afadhali na matakwa afadhali katika nchi ambazo ni jirani na washindani wetu kwa njia moja ama nyingine. Sasa hiyo hali hiyo tunaweza vipi kuhakikisha kwamba tunaweza vipi kuiangalia na pengine kutoa jawabu kutokana na kwamba mtu anapokuja katika, ndio Kenya kuna biashara tena kubwa sana, lakini yale matakwa yanayowekwa yanamfanya mtu kuhofia na hata kwenda kuwekeza katika mataifa jirani.
Tunatakiwa tu kufuata mfano wa zile nchi ambazo zinaendelea, ambazo zinavutia wawekezaji. Na mbinu moja ya hizi nchi ambazo zinaendelea na zinavutia wawekezaji ni kuweka leseni moja ambayo gharama yake iko chini zaidi, na hiyo leseni ikuwe ni ya muhimu kwa sababu ya public safety, afya ama mazingara, kuprotect afya, mazingara ama public safety. Lakini leseni haitakiwi kuwa pesa ya leseni haitakiwi kuwa revenue.
Naam.
Sasa hiyo ndio shida kubwa, sababu serikali mingi duniani wale wanakosea, wanafikiria ya kwamba leseni ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kutengeneza revenue. Leseni inafukuza watu, leseni inafukuza wawekezaji wa ndani na wa nje. Mtu anaona mimi nianzishe biashara, lakini kwa sababu ya hii leseni anawacha anakula hizo pesa.
Naam.
Kwa vile tunasema maneno ya hustler hapa kwetu, tunatakiwa kuangalia sana tuweke leseni ambazo zinahitajika kwa sababu ya afya ama environment protection, ndio mtu akiapply anaonyesha ya kwamba hii license na anafuata sheria zile zinawekwa kwa afya na environment na public safety. Lakini apart from that, ni ile pesa inatolewa tu, ni ile gharama ya hiyo karatasi ya kupeana leseni na gharama ya ule mfanyikazi ambaye kazi yake ni kupatiana hiyo leseni. That is the international best practice, lakini sio kitu ya kutengeneza biashara. Revenue inatokana na zile pesa zitaingia kupitia kwa uwekezaji na zile jobs ama opportunities ya kazi ambazo zitakuwa created kwa na hizi industries ama factories ama viwanda, yeah, kwa Kiswahili.
Na viwanda mbalimbali. Naam, asante sana daktari kwa kauli hizo.
Yeah.
Mtazamaji, inaarifiwa kwamba nifunganye virago. Tumekuwa tukizungumza na Daktari Benjamin Musau ambaye ni wakili wa masuala ya ushuru na viwanda pamoja na masuala ya kibiashara, tukiwa tunatega tu mahojiano yetu katika swala la mapato katika kaunti mbalimbali, akitueleza jinsi ambavyo kaunti zinaweza kuboresha mapato katika ngazi zake. Mimi naitwa Gladys Mungai, naondoka na kuacha mikononi mwa Irene Mchuma kujuze mengi kwenye kitengo chetu cha Lunchtime News. Usiondoke.